Kuna adhabu ambazo sasa zinatokana zingine kufanya marejesho. Kwenye kufanya marejesho, mgombea ambaye hatofanya marejesho baada ya uchaguzi, zile siku 60 zikaisha, yeye hakujaza fomu kwa sababu kwanza amekasirika, uchaguzi wenyewe tumeibiwa, wameshinda, wamefanya hila nyingi nyingi tu, wamefanya hila hila nyingi nyingi, tumeshinda uchaguzi, wametuibia. Mtu anaondoka na hasira, anaondoka zake kwa sababu ana hasira, akasema kaibiwa. Marejesho hayajali umeshinda au umeshindwa, hayajali umeshinda au umeshindwa. Baada ya kukamilika kwa uchaguzi, ndani ya zile siku 60 unatakiwa ujaze zile fomu. Usipojaza kile kinageuka kinakuwa ni kosa la jinai, unafungwa mwaka mzima na faini juu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana wakati wa kunani, tusikimbie, tujaze zile fomu, na kama hatuelewi basi tuje tuulize. Na nafikiri mheshimiwa atatoa fursa nyingine baada ya uchaguzi kukamilika, turudi tena kwa ajili ya kufundisha marejesho haya na namna ya kujaza hizi fomu ili kuwakumbusha wagombea. Na kwa upande wa chama cha siasa, chama cha upande cha siasa kikishindwa kufanya marejesho, ambacho chenyewe kinapewa siku nyingi tu, ni siku 180. Siku 180 sana miezi mingapi? Miezi mingapi hiyo siku 180, ndugu wajumbe? Miezi 6 wanatakiwa wafanye marejesho. Chama cha siasa kitakachoshindwa kufanya marejesho ndani ya kipindi hicho, kwanza kinaadhibiwa kupata faini ya shilingi milioni 3, lakini pia chama hicho kinazuiliwa kushiriki katika uchaguzi mwingine unaofuata. Kama utakaofuata utakuwa ni by election, umetokezea sijui wapi kule, uchaguzi huu umekuja, chama hicho hakitoshiriki katika uchaguzi huo, kimezuiliwa. Na kama imetokezea bahati mbaya ndio kinaingia kwenye uchaguzi mkuu, bwana, marejesho yako wapi? Msajili anasema tu kwamba chama hiki hakijafanya marejesho, Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na kwamba kina usajili kamili hakitakiwi kushiriki katika uchaguzi kwa sababu hakijafanya marejesho mpaka kitakapo comply na kujaza kufanya marejesho. Kwa hiyo hivyo vitu vya kuzingatia. Hiyo mgombea kama mgombea anakuwa amefanya kosa la jinai na anaweza kufungwa mwaka mzima na faini juu, au kama ni chama cha siasa wao watalipa faini na kuzuiwa kushiriki uchaguzi unaofuata mpaka pale watakapokidhi matakwa ya kisheria ya kufanya marejesho na msajili akaridhika.